Ray, vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Vizuri.
Faida gani ambayo unapataga kupitia rangi yako hii ambayo Mungu alikupa?
Faida ni nyingi.
Kama
Si ndio maana nikawa hivi. Eh.
wewe ni mpole sana, wewe ni mtu ambaye umejaliwa hali ya upole. Hivi kuna namna huu upole unakufaidisha sana haswa unapokuwa kwenye mahusiano yako, au kuna namna upole unakufanya pia unapitia changamoto?
Changamoto hapana. Ila faida zipo ndio.
Kuwa upole wako unakupa faida sana.
Ndio, ndio.
Unahisi kwamba ni baraka mwanamke Mungu kukujalia upole?
Ndio.
Kwa sababu
Si ndio hivyo, malumbano kwa sio mengi.
malumbano sio mengi.
Ndio.
Wakati mwingi unakuwa wewe ni mvumilivu.
Ndio.
Ili mahusiano au mapenzi yaweze kudumu sana, nani anatakiwa awe mvumilivu sana kati ya mwanamke na mwanaume?
Wote.
Wote. Lakini hasa uvumilivu unatakiwa ubeze upande gani?
Kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Wewe ni mvumilivu kwenye mahusiano yako?
Ndio.
Katika tabia ambayo unamvumilia sana jamaa ni pamoja na tabia gani?
Sasa kwani lazima niyaseme?
Kwani kuna ubaya gani ukisema?
Hamna ubaya.
Una kwako au unaishi na mpenzi wako?
Hapana, siishi naye.
Unaishi kwako? Umepanga kwako?
Ndio.
Umepanga wewe au kakupangia yeye?
Mimi mwenyewe.
Umepanga mwenyewe. Ni sawa mwanamume ambaye halipii kodi sehemu anayoishi mwanamke kuja na kulala?
Hapana.
Si sawa. Si sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ili mwanaume aweze kuwa na uhakika wa kuja sehemu kama hivyo wewe una kwako, ili mpenzi wako awe na uhuru wa kuja kwako, ni lazima yeye anafanya nini?
Sisi ndio lazima alipie kodi.
Lazima alipie kodi. Lazima alipie kodi.
Ndio.
Sasa mwanaume yeye akiwa na kwake, wewe mwanamke ni sawa kwenda kwake na kwenda kulala?
Ndio.
Na wewe inatakiwa wewe unafanya nini? Uchangie nini?
Mimi sipasi kuchangia kitu.
Hupaswi kuchangia kitu. Kwa sababu gani?
Hamna sababu.
Hakuna sababu yoyote. Niambie, kuna tofauti gani kubwa kati ya binti mweusi wa rangi kama yako na binti mweupe kwa upande wako ambavyo unaonaga mlivyoumbika?
Sisi utofauti ndo rangi yenyewe.
Tofauti ni rangi. Tabia zenu huwa zinaendana?
Hapana.
Haziendani. Wanawake weusi mna tabia gani ya kipekee?
Tabia gani? Weusi wengi warembo.
Wanawake wengi weusi warembo.
Ndio.
Wanawake wengi weusi ni warembo.
Ndio.
Wanawake weupe?
Sio uchonganishi.
Umekutana comments za kwamba umefanana na Hamisa Mobetto.
Kweli.
Watu wanakuambia umefanana na Hamisa Mobetto.
Ndio.
Wengine wanakuita pacha wa Hamisa Mobetto.
Ndio.
Ukijitazama kwenye kioo kwa kweli unaona kwamba wewe na Hamisa kuna namna mmefanana.
Kawaida tu.
Ila wewe unajisikiaje kuambia umefanana na Hamisa Mobetto?
Kawaida tu.
Ungependwa huwa unapenda kufananishwa naye?
Hapana.
Hupendi kufananishwa na Hamisa?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Basi tu sipendi.
Wewe ni wewe na yeye ni yeye.
Ndio.
Wengine wanapenda kufananishwa kwamba unanifananisha na star, it's okay, anakuwa na furaha. Wewe kwako ni tofauti.
Sasa tu sana tofautiana. Ndio.
Unapenda wanaume weusi au weupe?
Hayo maswali yako wewe ya uchonganishi
Sasa na uchonganishi gani Rema?
kama hivyo unavyouliza.
Wewe bwana wako ni mweupe au mweusi?
Ana rangi.
Ana rangi. Sasa kwa nini useme unampenda mwenye rangi? Unatumia Instagram?
Hapana.
TikTok?
Hapana.
Unatumia nini?
Ni WhatsApp tu basi.
Pombe unakunywa?
Hapana.
Starehe yako kubwa ni nini?
Starehe yangu kubwa mziki.
Muziki.
Ndio.
Muziki wa aina gani?
Bongo.
Bongo Flava. Msanii wako pendwa?
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike Zuchu.
Wa kiume?
Marioo.
Kweli. Kwani unampenda Marioo?
Basi tu nyimbo zake. Ndio.
Okay. Unamjua Paula?
Ndio.
Ni nani yake Marioo?
Mzazi mwenzie.
Unaonaje watafika mbali?
Ndio atafika mbali.
Wewe unamtamani Marioo?
Hapana. Hapana.
Hapana nini?
Simtamani, kwani nimtamani?
Hujawahi kumtamani Marioo?
Hapana.
Kweli? Kwa maneno yake yale hujawahi kutamani, unavyopenda nyimbo zake, unavyosikia yale maneno ya malavidavi na nini?
Ndio. Hapana. Saa nyimbo si nyimbo na yeye ni yeye. Ndio.
Ushawahi kumtamani msanii gani?
Hapana. Hapana.
Hata Simba hujawahi kumtamani?
Hapana.
Yao yao.
Hapana. Hapana.
Okay. Ukikutana na Hamisa sasa hivi una nini utakachomwambia?
Mi sina cha kumwambia.
Mimi nikushukuru.
Asante.